Habari na karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube ya Swahili Steps na au Swahili with Sita. Leo ningependa kuongelea mambo 9 ya kuzingatia kabla ya kusafiri. So nine things to do you should do before you leave for a vacation or before you travel, okay? Mimi huwa napenda kutayarisha, napenda kujiandaa ili nisipate labda tatizo lolote nikiwa kwenye safari, haswa kama nikiwa likizo. Kwa hiyo napenda kuhakikisha kwamba nyumbani kila kitu nimekiacha vizuri. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ninachofanya ni simu. Nahakikisha kwamba hilo eneo ninaloenda, je, nitakuwa na mawasiliano? Je, namba ninayotumia hapa ninaweza pia nikatumia kama ni nchi tofauti? Je, kama labda ni Vodacom. Nikiwa Tanzania huwa natumia Vodacom. Je, kama hii Vodacom, hii namba ndio hapo, je, wana minara huko au wana partner ambao unaweza kutumia au wanaweza roaming charges? Kuna kama unaweza kufanya roaming. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba mawasiliano utakuwa nayo kwenye hiyo nchi unayoenda. Na kwa mfano kama nikiwa Marekani, kuna makampuni ya simu kama labda Verizon, AT&T, unajua eh? Kwa hiyo zipo nyingi, ni kama tu Vodacom tunavyosema au T-Mobile hizo. Kwa hiyo hizo inabidi wapigie simu. Kwa mfano unawaambia kwamba mimi labda nitasafiri kwa wiki moja, inabidi labda mnipatie plan ambayo inaweza kuweza kufanya kutumika nikiwa nje ya nchi. Kwa mfano ukiwa Marekani. Kwa hiyo lazima wapigie simu kampuni ya simu yako uwaambie nitasafiri. Ikiwezekana labda kama ukiwa Marekani unatumia mpango au plan ya kwamba unapata labda unlimited data, unaweza kutumia data tu, unaweza kutumia simu, unaweza kupiga simu, kutuma ujumbe bure. Labda kwa mwezi unalipa labda $20 kwa mfano. Lakini sasa hivi unasafiri unataka kulipa $5. Kwa hiyo unatakiwa utafute ile plan ambayo ni rahisi zaidi ili hata ukiondoka nje ya Marekani bado unaweza kutumia, au unafunga kabisa plan yako, lakini ukifunga sasa ukirudi namba inaweza kuwa imechukuliwa na mtu mwingine. Ni kama tu Tanzania Vodacom, ukisafiri na hujatumia namba yako kwa miezi 6, wanafunga akaunti yako inakuwa haiko active. Kwa hiyo wanampa mtu namba nyingine. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo swala la simu, kuhakikisha kwamba unaweza kupata pia simu mawasiliano huko na huko nyumbani pia simu unayotumia, je, kama inakubalika hiyo nchi unayoenda au hauendi. Inabidi pia uzingatie hilo. Na je, ukifika labda airport unaweza kununua sim card? Je, ni vigezo gani unahitaji ili uweze kupata sim card? Kwa hiyo kuna mambo kama hayo ya kuzingatia ambayo yanaweza kukusaidia, inabidi ujiandae swala la simu. Alafu pia kwa mfano labda hali ya hewa huko unapoenda, unavopaki begi yako. Je, Tanzania saa hizi labda ni jua. Labda wewe unaenda Canada na ni kipindi cha winter. Lazima uhakikishe kwamba unabeba masuruali, unabeba makoti mazito au utaenda kununua huko. Lazima uangalie hali ya hewa ya nchi unayoenda. Je, ikoje? Usije ukakutana na surprise. Haya, kingine tena ambacho inabidi uhakikishe kama nyumbani una wafanyakazi na unajua kama utaondoka labda kwa muda mrefu, lazima uhakikishe kwamba wafanyakazi wako wamelipwa, kama ni nani, mshahara umewaachia vizuri, hivyo unawalipa kwa mapema. Haya, swala lazima pia la kuwaambia marafiki, mawasiliano tena kwenye point ya mawasiliano, simu. Lazima uwaambie labda wazazi wako au watu wako wa karibu wajue kwamba fulani amesafiri, yani in case ikitokea chochote at least kuna mtu anajua kwamba fulani yuko safarini. Kwa hiyo kuna emergency contact. Emergency contact, mtu wa dharura ambaye ni anakujua sana, na sio kwamba mume wako umesafiri na mume wako. Watanzania kuna wengine wanapenda wasiseme kwamba wana safari, kwa hiyo hawasemi, lakini kitu chochote kikitokea, hatusemei mabaya, lakini labda kwa mfano ajali ya ndege, ajali ya meli, vyombo vya usafiri, kitu chochote kikitokea lazima waweze kumpigia simu kwamba fulani alikuwepo, au fulani atakuuliza, je, umefika salama kwenye safari yako? Kwa hiyo mawasiliano pia, kumwambia mtu angalau mmoja ajue kwamba fulani hayupo na ameenda nchi fulani, atarudi siku fulani hivyo. Sio lazima umwambie siku hiyo hiyo, lakini unaweza kama unarudi unasema labda leo ndo narudi, jamani niombeeni, au nitarudi siku fulani, naomba uniombee safari yangu iende vizuri, nirudi vizuri. Kwa ajili tu ya emergency contact, namba ya dharura au mtu wa dharura ambaye ataambiwa. Haya, kingine tena ni tushasemea kuhusu staff na hiyo haya. Huko unapoenda, kwa mfano kama labda unaenda likizo, hakikisha kwamba unahakikisha kwamba hoteli unaofikia wanajua kwamba unafika. Sio unafika pale unakuta labda vyumba vimejaa.
kwa sababu hujawapigia simu. Unabidi uconfirm, yani inabidi uhakikishe nao kwamba jamani, booking yangu ipo, mimi nakuja tarehe fulani na nitaondoka tarehe fulani, ninalala hapo kwenu kwa night 2, 3, 4 hivyo. Lazima uhakikishe. Ya kuna kushtukiza, alafu unakuta kwamba chumba kipo au chumba kimeuzwa. Lakini kama ukiwaandaa na kuwakumbusha kwamba mimi nakuja, ni wajibu wao kujua kwamba unakuja kwa sababu ulifanya booking. Lakini pia ukiwakumbusha tena, ukiwapigia simu kwamba mimi ninakuja siku fulani na nitaondoka siku fulani, inakuwa pia ni vizuri. Kwa hiyo lazima uconfirm reservations zote ulizozifanya kwa hoteli, labda usafiri. Ukifika, kama unaenda Zanzibar, ukifika, je, utapokelewa na teksi au utatembea kwa miguu mpaka hotelini au bajaji au pikipiki, vyovyote. Yaani lazima umpigie, uwasiliane na huyo mtu, umkumbushe kwamba mimi nakuja, uconfirm. Ehe, kama labda utaenda kwenye vivutio tofauti tofauti, labda michezo ya watoto, je, unahitaji kununua tickets? Tickets zipo. Kuna saa nyingine unaweza kufika kwenye kivutio alafu unataka kuingia unakuta tickets zimeisha kwa sababu kujiandaa mapema. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwa wengi, asilimia kubwa. Haya, na mimi pia ningependa kujua, uniambie kwenye comments, huwa wewe unazingatia mambo gani kabla ya kusafiri? Huwa unafanya nini? Unajitayarishaje na safari? Haya. Kingine pia labda unabidi ufanye ulipe. Ulipe pia kwenye masuala ya wafanyakazi, lazima walipe mishahara yao, lakini pia kwenye swala labda la labda luku, bili ya maji unaweza ukalipa. Kwa mfano bili ya maji unaweza ukalipa hata labda 40,000 kama bili yako ni 20,000 au 5,000, wanaweka wanakwambia kabisa umelipa shilingi fulani na shilingi fulani itatumika wakati ujao. Kwa hiyo wakati ujao hata bili yako ya maji ikija wanakata huko huko kwenye ile balance. Kwa hiyo vitu kama hivyo, luku hutaki uwepo huko alafu uwepo kwenye safari au likizo alafu unaambiwa labda luku imeisha. Kwa hiyo inabidi ujiandae angalau uwe na hela ya akiba ambayo utanunulia units nyingi ili zikae. Hata ukiwa likizo au ukiwa safarini usisumbuliwe. Kwa hiyo inabidi uangalie hivyo vitu kwamba je, umeme, bili ya maji, labda takataka, hela takataka nimelipa hivyo. Haya, kitu kingine tena ambacho inabidi uangalie ambacho ni kitu kama cha tano hivi nice, ni kuhusu takataka. Tumeongelea takataka nyumbani. Ukishamaliza, kama labda hamna mtu anayebaki, inabidi uhakikishe kwamba hauna takataka zozote kwenye madustbin, kwa sababu unaweza ukaondoka ukafunga nyumba ukarudi ukakuta ni kuna wadudu, labda kama ni mafunza au sijui ni kama panya, unakuta kuna wadudu wengi kwa sababu ya uchafu uliouacha umeoza na mpaka ukabadilika. Kwa hiyo kama unaondoka na uko peke yako, unaishi peke yako, au nyumba nzima inaondoka, familia nzima inabidi ufunge nyumba, unahakikisha kwamba umesafisha takataka zote, hamna kitu, ili ukirudi unakuta nyumba yako ni safi na ni nzuri. Unapasafisha pote. Haya, alafu kitu kingine ni kwamba katika kusafisha pia, saa nyingine unaweza kukuta labda kuna furniture za nje. Kwa hiyo labda meza au viti vya kukalia nje, unahakikisha kwamba unaviingiza ndani kama kutakuwa hamna mtu, hamna hata mlinzi wa kuweza, kama labda mvua ikinyesha. Kwa hiyo unahakikisha kwamba hivyo vitu unaviingiza ndani ili hata kama mvua ikinyesha na wewe haupo, inakuwa ni salama, vitu vyako haviharibiki. Na saa nyingine hata kunakuwa na swala la wizi. Kuna wengine wananiambia kwamba huwa wanaacha funguo labda kwa jirani, afu jirani anakuwa anakuja anawasha taa na kuzima taa, anawasha taa usiku ile jioni, asubuhi anazima. Lakini sasa nyingine huwezi kujua usalama wa kuacha funguo. Ila kama labda unajenga nyumba, kitu unachoweza kufanya ni unaweka socket kwa nje ya nyumba. Kwa hiyo hata kama ukifunga unamwambia labda tu jirani, naomba ukaniwashie taa, jirani anakumbuka, anawasha taa pale nje, uhitaji kuacha funguo kwa jirani, kwa sababu kuna socket ya nje ya kuwasha taa za nje. Kwa hiyo kunakuwa na usalama zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo mimi huzingatia kabla ya kusafiri, ambayo kama naweza kuwapa summary nilichosema, cha kwanza mawasiliano ya simu utakapoenda, cha pili kuwalipa labda wafanyakazi na pia kuwasiliana na ndugu wa karibu kwa ajili ya dharura, kujua kwamba haupo, upo safarini. Alafu cha tatu ni unaweza kufanya kuconfirm all reservations, ambazo unahakikisha kwamba hoteli, labda migahawa utakayoenda, vivutio utakavyofanya, usafiri, vyote viko mahali pake na utapokelewa vizuri. Cha nne ni cha tano sasa, kuangalia hali ya hewa huko unapoenda, je, pakoje ili upaki vizuri.
Sita ni kutupa takataka, kuhakikisha kwamba vyakula vinavyoharibika havikai kwa muda mrefu, unasafisha nyumba yako vizuri. Ehe, saba, unaingiza furnitures za nje ndani zote, unahakikisha ziko vizuri. Na nne, unaweza kuacha taa wazi au unaweza kumpa jirani yako funguo au kumwambia mtu awe anakuja kukusaidia. Kitu kingine cha bonus ambacho ningependa kusema ni kusafisha pochi yako. Mimi huwa na dump vitu kwenye pochi, simu humo humo, sijui, yani unakuta hata marisiti hapo huko. Sasa siku ya kusafiri huhitaji hivyo vitu. Kwa hiyo unahitaji vitu vya msingi tu na vitu vya muhimu ambavyo vinabaki kwenye pochi. Kwa mfano labda passport, unahakikisha kuna wallet yako ya hela, uko unakwenda. Kwa hiyo vitu vya msingi ndio vinabaki kwenye pochi. Unasafisha pochi yako ya kila siku ambayo unatumia au pochi ambayo utatumia wakati wa safari. Ningependa sana kujua wewe unajiandaaje kabla ya kuondoka, unafanya vitu gani? Katika maisha ni vizuri kujiandaa. Nikutakia wakati mzuri, hadi wakati mwingine tena. Mimi ni Zita, karibu Swahili na Swahili with Zita, Swahili Steps. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, naomba subscribe. Kama umependa video, umependa hii nani, umependa hii mada na umeongeza kitu kimoja au kingine, naomba ulike na pia share na marafiki zako, kwa sababu kujifunza hamna shida yoyote, hamna hasara katika kujifunza. Huwezi kusoma alafu ukasema najuta kusomea, hapana, huwezi. Kwa hiyo hamna hasara. Asante sana kwa kuangalia video yangu, nikutakia wakati mzuri. Kwa heri.